Je, wafahamu kuwa waandaaji wa kombe la AFCON Ivory Coast wamebakiza ndoo hiyo hapo hapo nyumbani kwao? Karibu kwa mara nyingine tena uweze kuungana nami leo kuletea habari hizi za michezo. Jina langu ni Augustine Arnold Jacob. Karibu sasa niweze kukupitisha kiundani zaidi. Mashindano ya AFCON yameweza kufikia tamati na kuweza kuwashuhudia Ivory Coast kuwa ni mabingwa wa ushindi wapya, wakionyesha maajabu yao kwa kupindua meza kibabe kwenye mchezo wa fainali uliokuwa ni wa kuvuja jasho na akili nyingi. Baada ya dakika 90 wenyeji Ivory Coast waliibuka kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Nigeria katika fainali ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON 2023. Ikumbukwe kwamba mabingwa watetezi walikuwa ni Senegal waliokwama kutetea taji hilo lililotwaliwa na Ivory Coast. Mabao ya Ivory Coast yaliwekwa kambani na Franck Kessie dakika 62 na la ushindi likifungwa na Sebastien Haller dakika ya 81. Ivory Coast mabingwa wa AFCON 2023 ikiwa ni mara ya tatu kutoa taji hilo kubwa Afrika. Licha ya nyota Ekong mapema kabisa kuwatanguliza Nigeria katika dakika ya 37, halikutosha kuwapa taji hilo katika mchezo wa fainali iliyokuwa na ushindani mkubwa ndani ya uwanja. Ilikuwa ni kazi kubwa na mwisho imethibitishwa huko Afrika Kusini wakiwa ni washindi watatu kwenye AFCON hiyo. Niliyokuletea habari za kimichezo na burudani. Jina langu ni Augustine Arnold Jacobo. Asante sana kwa kuendelea kubaki nami, nikutakie tu wakati mwema. Kikubwa endelea kunifuatilia zaidi kuweza kupata taarifa mbalimbali na nzuri na uchambuzi mzuri wa kimichezo na burudani.